Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na kama kawa nina mwenzangu Safi.
Mtala the Voice.
Nikwaje bwana?
Nasikia mmefichwa. Ni kama siri ya imani.
Ah, yeah. Siri ya, kwa sababu pia bana tutaki mahusiano yetu tu ya hivi tu ati yametibu katibu.
Mm.
Ah bana. Ya mtoto bana mnakuwa na public life na private.
Mm. Eh,
Hujaisikia wazungu wakisema, "Ah, no, I keep my relationships private."
eh, lakini saa zingine kumbe wewe ndio headquarters.
Kumbe mtoto wa kiume wewe makao make kuna departments.
Kuna provinces mapisi, kuna department, department of food, department of fashion, department bedroom affairs,
CK bedroom affairs, public appearances committee,
public appearance committee, traveling and touring.
Touring. So apparently bwana Mtala, jamaa wanasema ati kuna watu wanaweka mahusiano yao siri.
Mm. Mm.
Nimesikia watu wanafanya challenges kwenye mitandao ya kijamii, husband wife challenge, post your bae challenge.
Mhm. Mm. Mhm.
Na unasikia mimi ati watu husema mimi sijai post bae wangu ndio huyu hapa.
Mhm. Ndio huyo.
Nao sasa kuna watu wanasema mahusiano yanafaa kuwa ya siri.
Mm.
Wameweka mahusiano yao siri, hujui mpenzi wake, hujui mke wake, hujui mume wake na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
So ni vizuri kwa sababu kuna watu wanapenda maisha kama hayo ya yani kuwa na some privacy katika usiri kidogo katika mahusiano yao na masuala yao, kwa sababu ya vijembe vijembe hawataki.
Mm. Mm. Katika mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe huu usiri wakati mwingine kuna watu wengi sana wanautumia vibaya. Sasa jamaa unaambiwa hapana baby, we need to keep our relationship very private.
Mm. Private.
Kumbe my friend, kuna relationships ngapi?
Kumbe tano.
Na kila hizo relationships ziko private. Eh? Wewe hujulikani, kumbe my friend, mko wengi.
Jogoo.
Jogoo mmoja tu.
Jogoo, jogoo lapata tabu. Kumbe unajua, lakini ni hivyo tu, ni kama mbwa. Unajua mbwa
Oh. Don't go there.
utajijazia.
Hata hiyo wenyewe, wewe mwenyewe umesema ukazubaa. Hapa nikajua kinachozuka hapa. Leo tunapigwa marufuku. Ha? Sasa jamaa, kuna mazuri yanayotokana na kuweka uhusiano wenu siri.
Mm.
Of course kuna watu ambao kutokana na nature yao ya kazi tuseme wanaofanya, mtu anasema ah, basi hapana haja ati kutoka hadharani ati sijui nini, what for?
Mm. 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 Mm.
Uhusiano ni mimi na wewe. Sasa mbona tutangazie ulimwengu mzima ati na wakati kuna vitu vingi unasikia unasema okay, wakati mnaanza mahusiano mmepost, mmetusumbua kwenye mitandao ya kijamii, mmepostiana mkibusiana, wakati uhusiano unakwisha hata hatuambiwi, my in-laws hatuambiwi kilichofanyika.
Mm. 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 Alejandro kila mtu ana moja larudi Chavakali na shima la bandu.
Sasa kama mmekuwa mnapostiana forever kuanzia mkutane, basi pia wakati mnapotengana tuambieni, tutangazieni tujue.
Mm. Mm. Tuambie so that tujue pia kwa marriage certificate zetu.
Palitibuka. Lakini sasa tatizo letu si kuhusu watu ambao wanapostiana.
Mm.
Tatizo letu ni kuhusu watu ambao wanatumia kisingizio cha kuweka maisha yao private ama uhusiano wao private, na kumbe wako na uhusiano zaidi ya mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Majuzi bana pametibuka hapa sakata kubwa sana.
Mhm.
Sasa pametokea jamaa, mtoto wa kiume ana mke na watoto katika mtaa mwingine, mtaa jirani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Headquarters. Mm.
Sasa unafikiri huko sasa tukula home affairs.
Eh.
Sasa jamaa anakuja kupiga tizi jimu katika mtaa wa karibu sasa.
Mm. Mm.
Kwenye jimu huko anajitambulisha kama barubaru, kama kijana single boy.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Hana mtu, hana mke, hana familia.
Mm.
Bana jamaa ametambariza.
Mm. Ah.
Mtoto bana, unakumbuka nikakupatia mfano wa wanaume wa Kenya tukitafuta wake. Hivi unachukua maembe mengi yaliyoiva vizuri, umeyatia dona kote kote, umeyadona alafu unaacha pale.
Mm. Eh, unauma kabisa na chombwa.
Jamaa sasa hivyo ndo amefanya.
Mm. Mm.
Sasa watu wakamuuliza bana, alafu kisa na maana? Hapana, I keep my affairs private.
Private. Mm.
Una mke? Hapana, that is private.
I'm a man of God.
Na bana sasa inakuwa kwaje wewe tu?
I'll pray about it.
Tunafununu kwamba
Almighty God.
tunafununu kwamba una mke na hapana, it's private.
Mm. Mm.
Bana msichana ni girlfriend? Hapana, I keep my relationship private.
Yes. Private.
Bana sasa ikakuwa kazi kweli.
Mm.
Sasa ndio pakawa kumbe there is the other side of this private thing about relationships na kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Because wakati unatoka nje unazuka na uhusiano wako mtala waziwazi, unachofanya ni kutangaza kwamba wewe ni mtu ambaye umechukuliwa, huyu ni mtu ambaye ni wako, hata panakuwa na mipaka.
Mm. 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 Eh. Eh.
If you don't introduce your girlfriend openly ama your wife ama watu wamjue, what if mtu amkatia asipojua kwamba ni mke ama girlfriend ya mtu?
Mm.
Utaanza kusemaje sasa?
Sasa uko Nairobi, kumbe walikufungulia embassy Malawi la ujui.
Exactly. Alafu sisi wanaume Waluo tunaambiwa tuna tabia mbaya sana. Sisi kufungua idara, naambiwa unaoa alafu unapeleka mke mashambani huko. Umekuja umekwenda
Akae na mama wajuane kwa undani ndiye ajue boma huko ndiye ancestral land.
walime sijui. Sasa sikia, sasa hujaona na mama, waliona na mama ama ilikuwaje? Inakuwa kwa vigumu kaka. Sasa anavyomwacha huko mashambani, naye akija hapa Nairobi, wanaotuma maombi ni wengi sana. Idara zinazotoka kufunguliwa zinakuja kabisa, maambassadors wanakuja.
Watu wanadanganya sana. Unajua hapa Nairobi niko tu kutafuta nirudi nyumbani. I want to concentrate. Sasa mimi hata nikikuita hivi nataka tukue kwa pamoja. Unajua I grew up nikasema I will not rush into marriage.
Bas!
Kumbe nyumbani ala wajukuu.
Ako na watoto. Ana watoto.
I don't want to rush into marriage. I want to avail enough like wacha nikwambie kama ile pesa unajua nini sasa uweke kwa mfano kama ningeoa kama na miaka 20 ingekuwa sasa siko mahali.
To accumulate.
Unaona? Angalia ile shamba nilinunua nini Trans Nzoia huko nini Kiminini.
The best.
Haya, ukiangalia huko Kajiado huko mahali panaitwa nini Tinga.
Niko na ranch.
Nilinunua huko, nilinunua hata mlima. Hiyo kisukuni yangu. Tuko tu karibu hapo na pale nini, huyo nani alikuwa tulikuwa Atwoli, hata mimi nilimpeleka huko.
Hatuoni.
He said that mimi naona mbele mbele kabisa. So unaona hiyo nini, unajua ile shamba yenye niko ni ile pale waliuiwa nini Lenana, ule mfalme wa Masai.
Mtera huko ndio ameweka vitu vyao.
Kwa sababu najua, I know very well.
In 2 years SGR inapita hapo.
Kwa sababu unajua vijana kama wataki sasa ukiangalia hivi wataki kufuga ng'ombe. So Wamasai walinifukuza huko kwa sababu nilinunua ng'ombe zote Umasaini.
Kwao zao.
Na ni zao.
Yaani lugha.
Na najua hiyo nini wakati tu mwezi wa 8 ukifika hivi wakati yenye ng'ombe imepunguka nitapeleka Laikipia wachinje nyama wapeleke nini huko nini.
Saudi Arabia.
Wapeleke Saudi Arabia.
Lugha tamu. Msichana kisikia.
So mimi nataka ukae hapa ujue hata usifanye kazi, ukae tu nyumbani, utulie, nikitoka kazini niangalie tu nifanye mipango, baada ya mwaka mmoja nikikujengea hata nini 5 bedroom ni mbaya.
Kazi yako ni kulipo. Ati five bedroom.
Mchana kwa hopes. Kwa sababu nataka si vizuri
Msichana. Si vyema.
tukue na nyumba, si vyema alimradi unajua mtoto akizaliwa akiwa mdogo hivi. Mtoto asizaliwe kwa ghorofa, anaweza anguka.
Sasa watajenga kwanza ground floor.
Nikuchangie tu kwanza hii nini flat roof kwanza ianze.
Mtoto akishakuwa mkubwa tuongeze.
Akuwe mkubwa kwa sababu hii shamba hata hapa Runda Simba si pesa nyingi wanakudanganya. Nikitoa tu hata kama nini 45 million ninunue ni mbaya kweli. Kumbe jamaa nyumbani.
My friend, mateso yale mke wake anapitia huko kila siku bana, pesa atume za matumizi na nini.
Nyumbani. Ndio mtu anarudi nyumbani anapata watoto mchanganyiko, watu wa boda wanafanya kazi.
Oh, kwa sababu ameacha mke huko, alafu anataka marriage yake, relationship yake ni private. Huku pia amefungua embassies na kumbe huko nyumbani ya mama naye akasema basi liwe na liwalo, naye pia anachotewa maji huko, inakuwa kazi.
Embassy imefunguliwa. Anachotewa maji ya uzima.
Ehe. Alafu tena nini? Alafu wanawake nao unaambiwa siku hizi si kama wa zamani. Wanawake wa zamani walikuwa sana na vigezo ambavyo walikuwa wanasema lazima mtu afikie kitu kama hichi. Kulikuwa na kitu kinaitwa kutambulishwa. Hata kama mjakuwa tayari kutambulishwa kwa wazazi, mwanamke alikuwa na fahari sana kama utamletea kakake ama dada yako, umwambie basi huyu ni dadangu, huyu ni mjombangu, huyu ni kazini yangu huku. Sasa mwanamke anafanya na wewe mahusiano miaka 3 mtala, hujakutana na jamaa yake hata mmoja, na mtoto wa kike hana wasiwasi.
Akibadilisha namba hivi umepoteana hivyo.
Bas ni wewe peke yake umepoteleana kabisa. Hawajui kwamba hizo ni dalili za mahusiano ambayo yamewekwa private kabisa. Wewe imagine hata tu mtala wewe kama mwanamume, wewe hujaoa, wacha nikwambie, unakutana na mtoto wa kike, mnaanza kujuana nini, mko kwa katika mahusiano, hujawahi kutana na mzazi wake inayefahamika mpaka muwe tayari, lakini dadake hujakutana naye, shangazi yake hujakutana naye, kakake hujawahi kutana naye, yani rafiki yake hata humjui.
Rafiki yake umjue.
Unajua tu kwamba jina lake la kwanza na la pili.
Uko hapo kwa hali ya dharura tu.
Kwa hali ya dharura. Wewe kwa Kiingereza wanaita that is what we call a filler relationship.
Muda wote.
It fills a period of time between when I'm looking for Mrs. Right ama Mr. Right mpaka to my altar.
Kama Wakristo watakwambia, unajua watakwambia hivi. Yaani wewe ni kama John the Baptist. There is a greater one coming.
La.
Fanya maangamizi.
We prepare the way for the Messiah.
For the Messiah to come.
Wewe uko hapo uko.
Wewe ndio uko hapo unangoja kukaribisha ukumbusho.
Uko.
Ufalme wa nakwambia. So vitu kama hivyo. Alafu pia Bwana Mutala, ndio najua kuna watu kweli wanasema wanapenda privacy. Kwamba bana, huo mchezo ni wa kitoto huo, ati wewe umenichukua picha afa tumeniposti kwenye mitandao ya kijamii, sawa. Inakubalika. Lakini mwenzangu, katika siku zote hizo ambazo zimepita, hafla kubwa kubwa, siku ya birthday yako, sijui nini, mwenzako hajawahi kuweka katika mtandao wa kijamii popote, hata kwenye status yake. Wewe bana, wewe wachemsha njugu mawe bana, hakuna kitu.
Wewe
Nakwambia wachemsha njugu mawe.
tavunja ndoa za watu hapa.
Mimi sitavunja, mimi nawaambia ukweli Mutala. Mimi nakwambia.
Ulikuwa unaniongelea nini?
Hapana. Imekuwa personal. Yaani imekuwa kama personal sana.
Kwa personal.
Hapana. Kama ni personal, yani wewe unasema ni personal, lakini mimi inaweza kuwa coincidence tu. But huo ndio ukweli Mutala.
Kwa hivyo
Lakini si, I'm not saying ati kwa kila hali. Of course circumstances za case by case zinatofautiana Mutala. But there's a reason to post, there's a reason to
Umesikia sasa wapenzi wangu, kama mnanisikiliza. Uzuri sina wengi. Mbaki tu mmoja wamalize wiki. Kwa sita tu.
Ati uzuri si wengi. Yaani wewe mwenyewe uone utajiweka mashakani ukisema walikuwa wangapi. Inakuwa kazi hivyo. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Yusuf Juma katika Facebook na
Mtala The Voice katika Facebook na Mtala Mkosia The Voice pale YouTube. Naitwa Mtala The Voice.
unaweza pia kuzipata kupitia chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.